Ah, mzee wangu shikamoo.
Baba, hujambo?
Da, sijambo sana mzee. Sasa mimi nina shida moja, nilikuwa nakuomba uniazime ng'ombe mbili, tunataka nikatoe mali, lakini hizo ng'ombe ushaniazima, jioni mimi ndazirudisha.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Ikifika giza giza ndaenda kule kwa wakwe ndaziiba, ndazirudisha hapa. Nakuomba mzee wangu.
Sawa sawa.
Lakini mdogo wangu nakuomba chonde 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 chonde, hizi ng'ombe zirudi kweli kweli, kwa sababu tutaonekana wabaya sisi.
Mzee, mimi hizo hapo ng'ombe nitazirudisha, si unajua mimi sinaga mbambamba. Kwa hiyo mzee, nilikuwa naomba unichukulie hiyo hapo. Nataka hiyo hapo nyeusi na ile yenye madoa doa ile.
Mboneke, mbone.
Karibu sana kijana, karibu sana. Ujambo? Marahaba. Karibu sana.
Baba, karibu uonje supu kama imekolea chumvi.
Mbona leo hatukuwa na ratiba ya nyama? Nyama imetoka wapi hii?
Shemu hapa ameleta ng'ombe, tumeandaa supu, nyingine ipo jikoni inaandaliwa kwa ajili ya chakula. Ng'ombe mwingine amechinja kwa ajili ya kuuza. Nakukabidhi kwa ajili na baba.
Ng'ombe nilizoleta zile ndo umechinja nyama?
Ndiyo shemu, ndiyo shemu.
Mmechinja nyama? Sasa jamani, maskini ng'ombe wafanya. Mbona hukuniambia? Kwa nini unachukua sheria mkononi? Mbona hii familia mna haraka? Baba mkwe, samani. Hii hapa ndo supu ya ng'ombe ile.
Ndiyo shemu, ndiyo.
Eh? Kama mnilipe ng'ombe. Ng'ombe namba mnilipe ng'ombe za watu.
We mtoto Trisa, toka lini kumfanyia mume wangu nani, kumsugua miguu?
Ile ya kuglow shilingi ngapi?
Ile 500,000 tu kama utataka kuniongezea wewe, lakini ili upendeze.
Nitakutumia kwenye simu yako asubuhi. Ila nimeshakwambia uwe na kidakatonge, uwe na stili.
Usija kwa mimi tena wasiwasi,
Eh, alafu sasa hivi na ile,
He, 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 he. We mtoto,
hebu endelee na mguu.
we mtoto, haya toka lini?
Wewe nisikilize mimi. Nisikilize mimi.
We mtoto, toka lini? Baba Chambuso, toka lini haya mambo?
Nini? Kivipi yani?
We mtoto Trisa, toka lini kumfanyia mume wangu nani, kumsugua miguu?
Hebu
Toka lini mmeanza? Toka lini?
Mama Chambuso, hebu acha kumtisha mtoto.
Baba Chambuso, mmefikia hivi?
Sikiza, kwa umri wako, umri wako huyu anatakiwa apate busara, sio vitisho kutoka kwako.
Mmefikia hivi kweli Baba Chambuso?
Wewe toka nimekuwa miaka mingapi? Ushawahi kunifanyia hivi?
Baba Chambuso ndo kushikana shikana hivi jamani.
Mtoto kaja juzi tu anajua majukumu yake. Nyamaza! Hutaki kupandisha sauti, wewe unataka upandishe sketi kwangu. Sawa? Wewe ni mwanamke ambaye ni kama gari ya mkaa, tripu mbili tu, tripu shamba, tripu gereji. Acha kumkaripia mtoto. Mtoto kazaliwa 2006, unamkaripia kama mtu mzima mwenzio, kama mnasutana. Hii kitchen party, mko kwenye kitchen party.
Baba Chambuso kweli?
Nyamaza eh? Tulie. Nyamaza.
Baba Chambuso kweli jamani, mambo haya kweli?
Keep it cool. Tatizo liko wapi? Umetukuta kitandani, ananifanyia pedicure. Wewe mara mwisho kunifanyia lini? Nataka nikwambie, kwenye uchumba wetu ulikuwa na tabia nzuri na ulikuwa unavutia kuliko ulivyoingia kwenye ndoa. Umeingia kwenye ndoa umejisahau. Wakati tuko wachumba unanifanyia pedicure, tunatoka out, unaongea maneno mazuri. Sasa hivi mimi ndo najenga, mimi natafuta biashara, mimi nalisha nyumba, wewe umekaa tu.
Nimekaa vipi wakati kazi zimekuwa nyingi Baba Chambuso?
Unataka mimi nife aishi Manula, si ndio? Au
Ndio maana nimeleta houseboy ili mambo mengine niyafanye mwenyewe.
na huyo asubuhi wako nimemtimua.
Umeniletea nani? Umekuja kuniletea binti wa kazi, ni kizaazaa tu. Maana sasa hivi unafanya kushikwa na miguu.
Ushauri wako nimeusikia, maamuzi yako nimeyatupilia mbali. Ausiboi wako unaniletea ausiboi mweusi hapa kama mjita akayumu.
Alafu mimi naweza kufanya kazi zote.
Kazi gani?
Anaweza huyu, na mshahara ninamlipa huyu anaweza kuenda kila kitu kasoro wewe. Nataka nikwambie tena, wewe umejisahau.
Hizi kazi ndio mpaka mnashikana miguu Baba Chambuso kweli?
Kwani kitu gani? Sasa okay, pedicure nishike ulimi. Ananifanyia pedicure, maana yake kusuguliwa miguuni, nishikwe miguu. Anataka nishike macho? Daktari wa macho huyu? Hebu jiheshimu wewe.
Ila Baba Chambuso,
Endelea kukata vitunguu. Wewe umekuja kama mama nyumbani, kaa nyumbani. Nimeleta toleo jipya, new model, ya mbele kabisa, dashboard inasoma sifuri.
Wewe kaa ndani Bedford. Sawa?
Endeleeni kusuguaneni. Mnasuguana?
Ndio.
Endeleeni kusuguana.
Sio tunasuguana, ananisugua miguu.
Endeleeni
Alafu kitendo cha mimi nimekaa na huyu unakuja ghafla. Marufuku.
Sasa nimekuja ghafla vipi?
Unakujaje na umekuja na kisu? Haya, unataka kumchoma?
Si nilikuwa nakata kitunguu.
Kaendelea kukata kitunguu. Unakata kitunguu mbona machozi hayakutoki? Kama sio mnafiki kitu gani?
Kuchagua ipi?
Wewe mwanamke sabufa, eh?
Ipi?
Hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hii ina rangi kidogo ya kike kike. Sasa hapo huku unavyoni.
Ila baba Chambuso, kweli baba Chambuso
Wewe nimekwambia wewe utoboi.
ndio umefikia huku
Huyo mgangako dawa zime expire. Nakwambia kama umeenda kwa mganga kuna mawili. Eiza kafa kiti, shetani anaendelea na maisha.
Sawa, endeleeni kusugua.
Tunaendelea tena, sio tunaendelea tu, tunaendelea na Sido.
Oh,
Nataka kugombana na mtoto mzuri kabisa, mtoto wa 2000 huyu. Unagombana naye nini? Yule nitakuwa akupe lazi, sio mgombane. Si mama yako kabisa yule.
Mimi nakati lakini
Alafu tayari unajua ukishaishi na mwanamke ukaona kuna magonjwa yanakuja mpaka mna namba ya daktari tayari kishada kimeshapepea. Ana kisukari. Ana leukemia, anakaukaga damu hivi, anakauka kama roboti tabasamu. Huyu siku ataniua. Kuna siku kakauka mpaka nikasema huyu sasa anataka kuniua. Alafu tayari kingine ana pressure. Ukishaona una pressure, una sukari, figo imefeli. Kwa sababu figo inatakiwa ifaulu, kwa nini ifeli? Kama figo inafeli, Zidane afanyeje? Huyu atakuja kuniua huyu.
hata maisha hayawezi kufaulu.
Tayari. Sasa mimi nakaa naye sasa nakuwa mimi sasa ndo kama namhudumia yeye. Muda wa massage mimi kufanyiwa namfanyia yeye.
Mimi namsaidia.
Huku. Ah, shuka. Shuka. Vipi? Shuka. Vipi, mbona hujafunga mkanda? Hujafunga mkanda? Nani imeisha, insurance imeisha. Na una triangle, una fire extinguisher. Taratibu ya nini? Mimi hapa nasimama kama serikali. Hapa hamna mambo ya mke na mume, hapa ni serikali. Nimeenda Kilele Poli, nimeenda jirani vipi? Salama. Huyu mwanamke mjinga sana, eti kisa mke wangu ndio anakuwa anaendesha gari bila nani, bila vigezo, hana leseni. Hakuna cha kuzungumza, hamna jirani cha kuzungumza. Lete leseni.
Baba Chambuso.
Lete leseni, leseni triangle fire extinguisher iko wapi? Mimi hapa nasimama kama serikali. Hakuna mambo utani utani, mambo ya nani ndani. Na wewe leo ndio utajua kwa nini kwenye mbio za mwenge wa kuwa wilaya wanavaa vitenge. Utajua leo.
Taratibu basi.
Hamna taratibu hapa.
Unajua mama mdogo anaumwa.
Hakuna fire extinguisher, una triangle na leseni una. Alafu unategemea mume wangu traffic nikuachie. Mimi nafuata majukumu. Mimi nimeapa kwa jamhuri, nimeapa kabisa. Gani ndiyo sasa kama langu.
Jirani, jirani, kuna shida gani jirani?
Jirani, huyu mwanamke hana akili jirani.
Shida gani?
Hana akili. Ushaona tunagombana hata siku moja?
Ana shida gani hapo?
Tunaishi kwa amani kabisa. Huyu mwanamke katoka na gari, hana leseni. Alafu bima imeisha. Triangle hana, fire extinguisher hana. Mimi nitamwachia. Mimi hapa nasimama kama serikali, sisimami kama mume. Si ndio tunaongea hapa?
Jirani, huyu ni mume wangu Baba Chambuso.
Sawa.
Kwa
Nimepigiwa simu Muhimbili kuna mgonjwa.
Sawa.
hiyo wagonjwa lazima wakae Muhimbili, kwani wagonjwa wanakaa hotelini?
Haraka haraka. Wewe wa karibu. Wewe wa karibu basi
Na jirani, vipi kwenda kuongea tu pole pole.
njoo na chochote kitu.
Kwani ni shilingi ngapi? Mimi nitamsaidia kumlipia basi.
Nikasema ngoja
Na makosa matatu 90,000. Na kupunguzia makosa matatu. Nimekwambia nasimama kama serikali. Mimi sio wale wanaume ambao mtu mwanaume una mifuko minne alafu unaomba hela una ungevaa skin tight tu.
Ngoja basi nifanye maarifa.
Hapa hapa utoki. Nakwambia hivi, mimi nasimama, wewe unataka nikae ngome, nikae nguzo sio? Niende nguzo.
Basi.
Mimi ni afisa usalama barabarani.
Mimi namlipia.
Makosa mawili.
Marufuku mawili. Mambo sio mengi.
Sawa.
jirani.
Hapa asingetoka hapa na hapa mimi ningempeleka jela.
Jirani, ni 60,000 eh? Talipa mimi.
La kutofunga mkanda na bima. Hiyo fire extinguisher nimemwachia.
Haya. Jirani, naomba muwe na amani.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Naomba kalipe makosa mawili.
Una bahati sana. Na ukija Chang'ombe pale muulizie Mudi. Ndio anachukua anakupa risiti. Sawa? Mimi kwenye maduhuli yangu nishaandika. Jirani, asante sana.
Asante kwa kumsaidia huyo. Acha uzembe. Sio kwa sababu kwa hiyo ngoja. Wonge kwa hiyo mimi nilipokuwa mimi ningekuwa mwanajeshi, wonge ungevunja sheria za jeshi nikuachie. Kwa hiyo tatizo liko wapi?
Haya baba.
Cheni kubwa nini saa huna leseni. Yaani wewe bila hii usingetoka, ungelala jela leo. Wote kama mimi nikakae nguzo hapa nikakae bezi, sio? 1 2 3 4 5 6. Haya.
Nimeona kwa mmoja
Unasemaje? Hii hela ya serikali. Hela ya serikali hailiwi, na ukitaka kula hela ya serikali mle wengi. Ukila peke yako jela. Wote kama nenda nenda. Nenda, mimi nipo kazini hapa. Na sikiliza. Saa 12 chakula kiwe tayari. Narudi nakuja kula.